Yesu asifiwe. Ni Yesu, hakuna jina jingine, ni Yesu. Sema amen. Ni Yesu. Jina linalookoa ni Yesu. Jina linaloweza kufanya uishi kwa amani ni Yesu. Hakuna jina jingine. Haya maneno yalisemwa na Petro amesimama mbele ya mahakama kwamba wala hatuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ila ni jina la nani? La Yesu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, leo tunataka tuingie jambo la 32 linaloweza kukusaidia sana uishi kwa amani katika dunia hii na uweze kuyafikia malengo yako katika dunia hii, ni kutokujikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kutokujikatia tamaa. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, nitaenda haraka sana kwa sababu ya muda wangu. Ukisoma mistari hii yote utaona habari za Eliya. Eliya alikuwa ni nabii mkubwa. Watu walijua ya kwamba Eliya ni mtu anayetembea na Mungu, na ni kweli kabisa. Alikuwa amepigana na maadui wengi akawashinda, akaua manabii wa Baali ambao walikuwa wanamilikiwa na Yezebeli mke wa mfalme, akawamaliza wote wote wote, kwa sababu ilifika mahali wakapanga vita wana wa Israeli na mfalme wa Ashuru. Biblia inaniambia ya kwamba Eliya akawaambia, ninyi mtaomba kwa Mungu wenu na mimi nitaomba kwa Mungu wangu, tuone ni Mungu gani atakayetoa majibu. Biblia inasema wakakusanyika, sipendi kusoma kwa sababu ya muda. Hao wakasimama huku na hao wakasimama huku. Biblia inasema wakaweka sadaka zao. Eliya akiwa peke yake kabisa. Manabii wa Baali walikuwa wengi sana. Biblia inaniambia wakatengeneza sadaka, wakaanza kumwita Mungu wao. Tangu asubuhi mpaka jioni hakuna jibu. Na baadaye ukifuatilia historia ya Eliya, akawakamata wa hao manabii, akawapeleka mpaka kijito cha Kidron, akawaua wote, tena kwa upanga. Katika sura ya 19, Ahabu akawa amepeleka taarifa kwa Yezebeli. Biblia inaniambia katika mstari ule wa kwanza, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Maana yake akaipokea taarifa. Biblia inasema Yezebeli alipopokea taarifa, Na Biblia inaniambia ukisoma katika sura za nyuma, ni kweli Yezebeli alikuwa amewaua watu wengi sana, hata wana wa Israeli wenyewe walikuwa wamekufa. Manabii waliokuwa wamejichanganya wote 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 alikuwa amewaua Yezebeli. Akamkumbusha historia, akamwambia, hivi hujui ya kwamba mimi nimeshawaua wote, umebaki wewe peke yako? Eliya alipoyasikia yale maneno, Eliya akajikatia tamaa. Eliya akavunjika moyo. Eliya akaona kifo. Biblia inasema akaondoka. Ngoja tusome mstari fulani. Amepelekewa taarifa, naye alipoona, mstari wa 3, hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Walikuwa wanatembea sana sana na Elisha, akamwacha. Biblia inasema mstari wa 4, akaendelea mbele, akaenda katika jangwa, akaenda mpaka akaenda kuketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa maana mimi si mwema kuliko baba zangu. Akajinyosha Eliya akalala chini ya mletemu. Tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate juu ya makaa na guduria la maji kichwani pake. Akala akanywa maji, akajinyosha tena. Mstari wa 7, malaika akamgusa mara ya pili, akamgusa akamwambia, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda kwa nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Alipofika kunako hapo pango, akaingia katika pango akalala ndani yake. Tazama, neno la Bwana likamwijia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi tu peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe. Haya maneno ukiyasoma yote haya mpaka mstari wa 10, utaona jinsi Eliya alivyokuwa amekata tamaa. Utaona Eliya alivyokuwa ameshuka moyo. Kuna maneno yafuatayo. Kwanza, anaomba Mungu amuue. Haleluya. Mimi nikisoma hapa huwa nawaza, sijui kwa nini Eliya alichanganyikiwa. Kitu cha pili anasema, sitaki mimi niuawe na hawa miungu, sitaki nife kwa ajili ya miungu ya Yezebeli, uichukue roho yangu. Neno la pili anamwambia nini Mungu hivi, huoni kwamba Israeli tumeasi maagizo yako na mimi nimebaki peke yangu tu? Baba, naomba uiondoe roho yangu. Haya maneno yanaonyesha kukata tamaa sana, na maneno ya namna hii ambayo ukiyasoma katika mstari ule wa 4 kwamba aliomba Mungu amuue, aondoe roho yake. Tena anasema yeye sio mtu mwema machoni pa Mungu kuliko waliouawa. Maana yake amefika mwisho. Sijui mnanielewa vizuri. Na wasomi wengi sasa wanasema hivi, kuna watu wawili Ndani ya Biblia waliokuwa wanajikatia tamaa sana, wa kwanza alikuwa ni Musa. Musa wakati wana wa Israeli wamekosa maji, alinung'unika sana, akasema, kwa nini Mungu uliniita niongoze watu hawa? Si afadhali ungeniua? Mtu wa pili ni Elia. Na watu hawa, niliuliza swali kwenye ibada ya asubuhi. Najua asubuhi sasa hivi watu wanajaa sana, ndio maana ibada ya mchana kidogo naiona kama inapungua, lakini tutaendelea kumwomba Mungu zote zijae. Bwana Yesu asifiwe. Niliwauliza hivi, katika Biblia ni watu wangapi ambao makaburi yao hayapo duniani? Mmoja akanijibu ni Yesu. Na ni kweli. Nimeuliza swali kwamba ni Yesu, watu wangapi? Nikawaambia ukifuata Biblia, kaburi la Musa halipo, kaburi la Elia halipo. Kwa nini? Na Biblia inasema wakati Yesu anakwenda kuomba, walitokea watu hao wawili, Elia na Musa, wakasimama mbele ya Yesu. Petro akasema, Bwana, ikiwezekana tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa na kimoja chako, ili tukae hapa. Kwa sababu watu hawa walikuwa hawajulikani kama walienda wapi. Lakini kwa nini waliondolewa? Huyu Elia aliondolewa duniani na Mungu hata bila kuoa. Afadhali ya Musa. Elia aliomba kuondoka. Na mimi wanafundisha nasema hivi, Mungu anaheshimu sana maagizo au maamuzi yako. Kila utakaloliomba Mungu atalitenda. Ukisoma vitabu vinavyofuata akaambiwa hivi, kama umeomba hivyo, nenda ukamwekee mikono Elisha achukue nafasi yako awe nabii. Na walipokuwa katika safari, Elisha akasema, Bwana, naomba roho yangu, sijui roho yako iwe sehemu yangu. Akamwambia hapana, subiri nitakapoondoka. Lakini baadaye Elia alichukuliwa na kisulisuli, halafu lile koti lake lilipoanguka akalivaa Elisha, akawa nabii. Na tayari alikuwa amempaka mafuta. Kujikatia tamaa huwa kunakatisha maisha kama hamjui. Tukifika hapa Efeso, kazi yetu ni kuja kujifunza. Acha kujikatia tamaa, utakufa kabla ya wakati wako. Acha haya maombi ya ovyo ovyo. Unajua kuna maombi mengine wanayosema ya ovyo ovyo, Mungu atayatekeleza kwa sababu anaheshimu maamuzi yako. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, Mchungaji Kanunu, mimi naomba afadhali nife. Nikasema sawa, hayo ni maombi yako. Kwa nini? Nimechoka, nimechoka sana. Anaweka na sana, maana yake neno liwe zito. Sasa unataka nini kwangu? Akaniambia niombee. Nikauliza swali, kati ya maombi mawili ipi niombe? Ombi la kwanza ni kuombee ufe au nikuombee uishi? Sema niombee tu labda niishi, maana ukifa watoto nao. Si unaomba kufa? Wangapi nao wanaomba kufa? Tuombe wafe. Unajua watu wanatamka maneno bila kujua, Mungu anaweza akayatekeleza. Kwa sababu tunakutana na mambo mengi inatufanya tukate tamaa, hata tunatamka maneno yasiyofaa. Mawazo kama haya yamekuwepo kwa watu wengi sana siku hizi. Ninapoziangalia wanapoingia katika vita vya kiroho hapa duniani, Unaliangalia, unalipiga piga pupu, unaliweka pembeni. Anainuka anakuambia angalia na hili, unachukua tena lingine, unalipiga piga, unaliweka pembeni. Unaangalia tena, unaliona hili labda nene kidogo, pu pu pu. Baadaye unamwambia hebu litoboe, halafu linatobolewa. Je, umegusa matikiti mangapi? Ndivyo wanaume, wanawake ni kama matikiti. Unataka nikuchumbie halafu nikae na wewe. Nitakwambia subiri kidogo, mimi nitakuwa mchumba wako. Naenda tena kwenye tikiti lingine, wewe utakuwa mchumba wangu. Sasa utafika wakati sasa nitaamua tikiti gani nichukue. Haleluya. Hey, uliza hata katibu wangu. Niuliza hata mimi. Kuwa na Juliana sio alikuwa peke yake, niligusa gusa matikiti kama matatu manne. Sasa watu wanakuwa waone hivi akina Loto wanashoot hapo, wanaangalia matikiti. Kwa mfano kama huyu anachukua kamera, atakuwa anaangalia na kwenye kamera huyu anabonyeza T T T. Ni kawaida. Sasa wewe umechumbiwa, halafu ukaachwa, unaanza futa nimekufa, nimeachwa. Si wewe ulikuwa unabonyeza bonyeza tikiti bado wa kwako. Na shida gani? Mtaumia bure. Elia anafika mahali anaanza kujiombea kufa, anaona mwishowe Mungu anamwambia kama umechoka nenda kamtawaze, kamwekee mafuta Elisha asimame badala yako, alafu wewe uondoke. Musa naye akachanganyikiwa, akaanza, oh, Mungu umenileta kwa nini ulinichagua? Mwambie sasa Musa, hutaingia katika nchi ya Kanaani. Tumeomba kufa, utakufa hapa hapa. Kwani aliingia nchi ya Kanaani Musa? Hakukanyaga. Kwa sababu ya nini? Kujikatia tamaa. Unapofika mahali unajikatia tamaa, unapunguza maisha ya kuishi kama hujui, kwa sababu utaanza kuomba maombi ambayo hayaombeki. Wengine wanasema ningejua nisingeolewa. Utaachika. Ulimsikia Hana amesema niachike? Hana ingawa alikuwa anateswa, lakini bado aliendelea kumsihi Bwana Mungu wake. Akasema hili ni tikiti nililolichagua, haondoki mtu hapa baadaye mpaka nipate mtoto. Yeye hakudili na huyu mke mdogo, hakudili na Penina, alidili na Mungu tu, wala hakuona ndoa yake ni mbaya, bado aliona ndoa yake ni nzuri. Leo maneno wanatamka watu, hata akina mama wanasemaga sasa, ningejua nisingeolewa na huyu baba. Baba mwenyewe haeleweki, ataletwa ambaye haeleweki kabisa. Yaani nawafundisha kitu ambacho kipo. Soma kama Elia alioa, alikufa kabla ya kuwa na mke. Kwa sababu gani? Aliomba kuondoka. Soma Musa, aliambiwa utaingia Kanaani, aliingia. Anamwambia mtawaze Yoshua, ndiye atakayewaingiza. Wewe si umeomba kufa hapa hapa. Mungu huwa anatekeleza maamuzi hata kama ni mabaya, pamoja na kwamba hawakwenda motoni, lakini Musa hakuiona neema ya Kanaani. Elia hakufikia mahali alipokuwa amemkusudia Mungu. Usijikatie tamaa. Ndio maana kuna magonjwa yasiyo na sababu. Ukikata tamaa unakaribisha kisukari, unakaribisha moyo kupanuka, unakaribisha presha, utakufa kabla ya wakati wako. Leo fundisho gumu, hakuna cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima, hata kuna wengine tu wanapoingia kwenye biashara, halafu sasa watu wanaleta taarifa hapa, biashara haiwezekani, wanakata tamaa. Yezebeli anapokea taarifa ya mtu, anaamua kujiua. Na wote tuliokusanyika hapa nikiwemo na mimi, tumeumizwa na taarifa za watu. Watu wanajua kutengeneza maneno. Wewe unacheza na watu, wanajua ni Yezebeli niliyatengeneza vizuri.
Nikamwambia sio kesho unakufa Elia, sio wiki, kesho asubuhi roho yako itakuwa mikononi mwangu. Nakumbuka mtu mmoja alichumbiwa, alafu yule baba akamwambia basi kuanzia leo uchumba umevunjika. Alilia mpaka mapepo, tukawa tunaomba sasa,
Toka pepo, sitoki, sitoki, sitoki.
Hii pepo gani huyu? Hatoki kwa nini? Tunakuagizia moto,
Hauwezi, hauwezi.
Tukaona tubadilishe maombi na kupiga kwa damu.
Haiwezekani kunipiga kwa damu.
Huyu mpaka anajua maneno ana pepo kweli? Akasema hapana, huyu anahitaji counseling huyu. Siku moja nikamuita ofisini, nikamuuliza habari yako, unaendeleaje?
Sasa kidogo.
Lakini shida yako hasa ni nini? Baba, yani moyo una maumivu. Akaanza kuniambia usilie hapa. Shida ni nini?
Nimesikia kwamba nilikuwa na mchumba.
Ehe, akasema tayari.
Huyo mchumba baba amerubuniwa kabisa.
Na nani?
Na rafiki yangu tuliyekuwa tumeshibana naye, nilipomwambia tu ameenda kumrubuni, ameniambia kwamba mchumba wangu hanitaki. Na kweli baba ana wiki hanipigii simu.
Kamwambia ulitaka wana kupigia kila siku?
Zamani alikuwa ananipigia kila siku.
Aliyekuambia na kidhibiti gani?
Si ni rafiki yake pia.
Unaaminije maneno yake?
Baba amenithibitishia, mbona hapigi simu? Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo uchumba ni unakuletea mapepo? Sijui. Nikaona hapa sasa niombe maombi, tunaitaka maombi ya kumfanya mtu asimame. Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu, ikiwa ni mapepo haya yaondoke, kama ni msongo wa uchumba, Mungu wangu mletee mume mwingine. Akaitikia na kuitikia amen, amen. Najua hapa tayari kumbe haja yake imetimiwa. Sasa hivi ameshaolewa. Wanamji waka tunacheka tukipigiana simu, namwambia vipi habari ya Shinyanga, ananiambia baba, ukija tu tunaendelea vizuri kwa kweli mume wangu tulifunga na ndoa. Nikasema amen. Na wanasali nguvu ya neno pale, wakati tunacheka tu. Kwa hiyo sio mapepo, ni msongo wa mawazo aliyoambiwa na mtu akafikiri ni ya maana, akayabeba, akayafanyia kazi. Eliya anaambiwa na Yezebeli, anachukua kwa nguvu yale maneno, anaanza kuomba kufa. Biblia inasemaje? Biblia inakataa watu hata wangekuletea maneno, wewe simama na Mungu wako. Tunajifunza haya kutoka wapi? Tunajifunza kutoka kwa watu watatu ambao mara kwa mara wanawatumia kama mfano. Mtu wa kwanza ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Ukisoma katika Danieli 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15 mpaka 18 na kuendelea. Ngoja nisome hata michache tu, alafu nitasoma nisome kama mingapi, mitatu mingine nitaiacha. Kisoma kitabu cha Danieli, kitabu ambacho mimi huwa kinanitia moyo sana. Biblia inasema katika mstari ule wa 15, Biblia inasema hivi: basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia santuri na panda, filimbi na kinubi na zeze, santuri na zomari na namna zote za ngoma, muanguke kusujudia sanamu niliyoisimamisha, tena itakuwa vyema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Shadraka, Meshaki na Abednego wanajibu wakamwambia, Mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kujibu. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuri iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono Wako, mfalme, unahitaji kujua sisi hatubadilishi msimamo wetu, hatubadilishi imani yetu, hatubadilishi kwa maneno yako, hatubadilishi kwa utawala wako. Sisi tunajua hata ukituweka kwenye moto tutatoka salama. Hakika hata ukichukua upanga hata kutuua tuko tayari. Vijana hawa wanasimama kumwona Mungu wao ana uwezo kuliko mfalme. Wewe, mimi, wanasema Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na tanuri wakayo moto, pia atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Sisi hatuwezi kuabudu sanamu yako. Maneno kama haya yanaonyesha kuwa hawakuogopa kifo wala hawakujiona wako peke yao. Kama Eliya, walijua kuwa Mungu ana nguvu ya kutosha kuliko miungu ya mfalme Nebukadneza. Eliya anasema nimebaki peke yangu. Hawa wanamuona Mungu yuko pamoja nao. Tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Niko pamoja na wewe, nitakulinda kila uendapo. Kwa hiyo unapoingia katika shida, umeingia katika majaribu, lazima ujue ya kwamba ahadi ya Mungu mimi ni kuwa pamoja na mimi. Ngoja nikwambie, nilisema nilipoanza, Mungu ni wa ajabu sana. Yakobo wakati anaambiwa hakujua. Ukisoma Yakobo akazaa watoto 12, yakaitwa taifa la Israeli. Na katika watoto wote 12 akazaliwa Daudi. Daudi akawa mfalme. Na katika mji wa Daudi akazaliwa Mwokozi, ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika wewe Yakobo mataifa yote tukiwemo na mimi tutajichotea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tutajichotea ulinzi, tutajichotea mafanikio. Katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye aliyesema ukiwa na shida nenda kwake, una magonjwa nenda kwake, una maskini nenda kwake, unalia nenda kwake. Kwa nini unakata tamaa wakati Biblia inasema hivi, mtu akiamini akinipokea mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakuja ninakaa ndani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema sio wewe sasa unaishi, bali ni Yesu aliyeko ndani yako, anaishi pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe, anakula pamoja na wewe, analala pamoja na wewe, kila unakoenda. Ndio maana anasema nitakulinda kila uendapo. Maana yake Yesu, hata mimi ninaye hapa, huyu anaye hapo, huyu anaye hapa, maana ni Roho. Unaogopa nini? Ukiwa na Yesu huwezi kuogopa kitu chochote, hata kama wanadamu watainuka na kusema simama kama Shadraka, Meshaki na Abednego, sema hivi, Mungu niliye naye atanisaidia, atatembea pamoja na mimi, hataniacha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana maneno. Hey, acha. Anaweza kutengenezea neno mpaka ukahama nyumba. Mimi nataka nikwambie, nimeona mifano mingi. Kuna mtu mmoja alitaka kumhamisha mtu kwenye nyumba akapange yeye, akawa akitafuta nyumba pale anakosa, akatengeneza triki ya kumhamisha mtu, akakusanya manyoya ya kuku. Alipoyakusanya yale, Akatafuta maanani hii kama haya manywele wanayoweka kwenye kichwa haya, akayaweka, akachoma karatasi, akatengeneza unga, akaweka, akachanganya vitu, akaleta mamifupa, hayajulikani ni ya kuku au ni ya mtu, akayaleta usiku, sijui alikodi watu, akaja kuyatupia kwenye mlango. Anaamka tu hivi anakutana na furushi. Sema, nini hii? Akaogopa, mlokole mzima. Akarudi ndani, akamwambia mke wake, mama, hebu njoo uone. Walipofika hivyo wanalitazama furushi, hata kulifungua hawawezi. Baadaye si akina mama ndio walokole lokole, mnakuwaga na kaulokole ka nguvu kidogo. Akaanza,
Katika jina la Yesu nakemea, nashindwa, ashindwe shetani kwa jina la Yesu, navunja kila kilichomo ndani na kikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
akamwambia mwanaume, chukua ulifungue. Akasema, nichukue wewe? Kwani si nimeomba? Si umeomba wewe, chukua. Aliyeomba na ambaye hakuomba wanatofautiana nini? Simu kwa mchungaji, mchungaji njoo baba. Wameamka sasa na ule mwenye nyumba na yeye mwenye nyumba anapolitazama furushi analiogopa. Wachungaji wakaja sasa wenye imani ya imani hizi, kafika baba katika jina la Yesu nasambaratisha, sambaratisha, nichukueni mkalichome. Akasema tumeliogopa. Mchungaji akalichukua, alipolipasua hivi ni mfuko, ikamwagika mifupa, manyoya ya kuku, dawa nyeusi, kila kitu, sijui nywele walizipata wapi, yaani vizigizaga na majirani na kale kaliko lileta kapo. Afanyeje? Huyu aliyefanya hivi, mchungaji karibu sana, tuyachome tuyachome katika jina la Yesu. Wakachoma wakachoma, mifupa mifupa, mara yananuka mara yana nini, si manyoya ya kuku yananuka. Basi wakatoka. Baadaye yule aliyeyaleta lile mfuko akamfuata, akamwambia, nilikuwa nimelala usiku, nimemwomba sana Bwana juu yako, mwenye nyumba anataka kuchukua watoto wako awafanye misukule. Shukuru Mungu tu ulisimama katika kuomba. Mwenye nyumba ndiye yani ukikaa hapa watoto wako watakufa. Alibaki. Alibaki. Na leo kuna mtu mmoja sio amekuja hapa, ameogopa kuchoma hilizi. Tunaichoma leo kwa jina la Yesu. Kama umekuja, aliniandikia tu mimi nilikuwa natoka kama jana. Kama ameogopa, mimi nimwambia ichome wewe mwenyewe, akasema hapana mchungaji, wameniambia nikilichoma naweza kupata matatizo. Nikamwambia basi utaileta kesho kanisani. Alihama yule aliyeyatengeneza akahamia kile chumba. Maana yake alitaka amhamishe kwa sababu alikuwa amepata shida mahali alipopanga. Alishangaa na mwenye nyumba, na mwenye nyumba hakujua kama huyu aliyekuja kupanga ndiye aliyetengeneza mpango. Walikuja kujua baadaye sana kwamba hawa wanasema hamna, wananisingizia tu, washindwe kwa jina la Yesu. Kumbe alitaka muhamishe. Kuna watu wanaweza kuletea maneno hata wakakwambia kama umeolewa, mume wako tumemkuta na mwanaume gesti, utafanyaje? Tumewaona wanatoka hivi, halafu anayekwambia unashibana naye. Usijikatie tamaa, usikubaliane na maneno, simama na Mungu wako. Mungu atafanya mambo makubwa ili uishi kwa amani. Usijikatie tamaa, utakufa kabla ya wakati wako, utapata magonjwa yasiyo na sababu. Biblia inaambia, nimeweka pale maneno, nimesema kwa hiyo unapoingia Asifiwe. Kama akina Shadraka na Meshaki, ukisoma Biblia inasema, hebu soma hapo kwa sababu hii ilikuwa vita ya dunia alipowaua manabii. Ukisoma katika Biblia, Mungu alipotaka kumuinua mtumishi wa Mungu Danieli, mpaka alipitia majaribu, na Danieli aliposimama akainuliwa. Alipotaka kuwainua Shadraka, Meshaki na Abednego, alipitia majaribu, halafu akainuliwa. Alipotaka kumuinua Yesu amkirimie jina lipitalo majina yote, Biblia inasema Yesu aliingia katika majaribu na alipoyashinda akainuliwa. Wewe ni nani usiingie katika majaribu? Kuna watu watakutengenezea maneno, kuna watu watatengeneza mbinu, wengine watakuja kwa uchawi, wengine watakuja kwa kukuroga, wengine kukutega sumu. Biblia inasemaje? Biblia inasema hata kama watawanywesha sumu haitaweza. Unajua huwezi kujua. Hata yawezekana umelishwa masumu mengi lakini unaishi. Hujawahi kuamka tumbo limefura kabisa? Hujawahi? Yaani ukaamka tumbo limebana, limefura. Yaani halafu naenda chooni tu unapumzika. Unajua kilichotoka? Unajua ulichoishwa? Hujawahi kusikia kichwa kinagonga kabisa mpaka na machozi yanatoka. Yaani umekaa tu lakini bado unajua kichwa mpaka unakishika hivi unakwenda kujimwagia maji kichwa kinapoa. Hujawahi? Je, kama umepitia hayo unajua nani aliyekufanyia? Huwezi kujua. Siku moja mimi ninatoka Mwanza, ulaji wa kwenye barabara huu, nafika pale nani hapa tu Puge, mahindi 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 yanapitishwa. Yaani nikayatamani, nikalibeba hindi moja, nikaanza kulitafuna hapo akachapo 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 akachapo, nikaisha, nikawekana maji yetu. Hey. Kufika nyumbani nilikuwa sijawahi tena kula mahindi, ndio jana nimekula tena. Yaani nikawa kama nimewekewa misumari. Yaani hata kuinama huwezi. Nikijaribu kufanya kitu hakiwezekani. Yaani tumbo, yaani kama vitu vimesimama vinachoma, vinafanya nini? Nikashindwa kabisa. Niliingia chumbani nikamwambia mke wangu, sijui nimekula mahindi. Nimekula punge mahindi, yalikuwa na sumu, yalikuwa na nini? Nikashindwa. Ikabidi niende kitandani nikalala hivi. Nikajaribu kulala, hamna. Yakawa yanachoma mpaka huku mgongoni. Ukilala hivi yanahamia, yanachoma upande huu. Nifanyeje sasa? Nikapiga magoti. Kupiga magoti si tumbo limekaribia hapa. Ni shida. Sasa nifanyeje? Nikasimama pale kwenye kabati ya chumba nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna sumu imewekwa kwa jina la Yesu naitoa. Yaani nawaza sumu, siwezi hata mahindi tena. Basi nawaza kile. Lakini baadaye nikajisikia sasa niende uani. Nilipoenda uani, mtoka huko nikasema asante Bwana Yesu. Nikayaogopa mahindi ya njiani mpaka leo. Jana natoka Kahama nikafika Nzega pale, mahindi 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 mahindi, nikalibeba tena moja nikaanza kulitafuna huko, ninawaza ile ya shetani ananikumbusha lile hili lile. Sasa unajua ukikumbuka inaanza kama sikia kama kuna sheria kidogo. Nasema nikasema ushinde shetani usinikumbushe. Nikalimializia hili nikatupa nje. Nikaweka na maji. Nikaja mpaka nyumbani. Ninasikilizia muziki wake. Hamna mpaka leo niko mzima katika jina la Yesu kutoka. Lakini yawezekana siku ile pale Puge kuna watu ambao walijua safari yangu, ambao hawanitakii mema, waliweka. Lakini Mungu kwa sababu yuko Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu leo utaondoka hapa utakutana nao, wewe huwaoni, watakufanyia ili kukukomesha, lakini ukiwa na Yesu utateseka kidogo tu, yatapita, kwa sababu Mungu hatakuacha uangamie. Biblia inasema Shadraka, Meshaki na Abednego waliingia kwenye tanuru hivi, moto unawaka, lakini Mungu alikuwa huruma, akatuma malaika ndani ya moto. Waliungua moto, lakini waliingia kwenye moto, lakini hawakuungua. Danieli alipokamatwa akawekwa ndani ya tanuru la simba. Je, Mungu alichokifanya ni kutuma malaika akakamata midomo ya simba. Je, waliliwa? Kwa nini tunajikatia tamaa sana? Kwa nini unavunjika moyo sana? Ukiwa na Yesu, jua ya kwamba yupo kunisaidia katika matatizo yangu yote, yupo kunisaidia katika shida zangu zote. Hata unapokwenda leo kuomba mchana huu wa leo, kuomba kwa watu ambao wamekuja, wengine nimesikia wameokoka huko kwenye makundi, tunataka tuweke safi mili yao. Wengine sio wamepokea Yesu, sio hawajabatizwa, tunataka tuwaweke ndani ya Yesu Kristo ili tuombe, halafu Yesu aingie ndani. Hata kama umepitia shida ya aina yoyote, tutakapoliitia jina la Bwana hapa leo, ujue ya kwamba Mungu atafanya. Paulo na Sila wako ndani ya gereza, wamewekwa, wako katikati, wamefungwa, miguu imefungwa, lakini Biblia inasema malaika Bwana alishuka katika gereza, kwanza akalegeza vifundo, akafungua minyororo, akafungua na milango. Ndicho atakachokifanya leo. Ukipita mbele hapa, tukamwomba Mungu wa mbingu na nchi, atafanya mambo makubwa, ataondoa kila shida, atafungua milango ya biashara, atafungua milango ya uchumba, kwa sababu wewe u wa thamani machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Nani anisomee ile Isaya 43? Halafu tukiwa tumesimama wote, simama mahali ulipo. Isaya 43. Nisomee tu. Nani amefika? Mungu anasema nini? Kwa nini amekukomboa? Kwa nini umeokoka? Kwa nini uko hapa Efeso? Mungu anasema nini?
Neno la Mungu linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo,
Yes. Lakini sasa Bwana aliyekutoa kwenye shida, wewe unayenisikiliza,
yeye aliyekuumba e Israeli,
aliyekuumba akakuweka katika dunia hii, ambaye ni Mungu wa Israeli, anasema nini?
asema hivi, usiogope,
Usiogope, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
maana nimekukomboa,
Amekukomboa,
nimekuita kwa jina lako,
umeitwa kwa jina lako, wewe ni wa Mungu.
wewe uwa. Upitapo katika maji mengi,
Unapopita katika shida, atakuwa pamoja na wewe.
nitakuwa pamoja nawe. Katika mito haitakughadhibisha.
Katika mito hakuna kitakachokudhuru.
Uendako katika moto
Uingiapo katika mateso makubwa namna gani, hata kama moto, hutateketea.
hautateketea, wala mwali wa moto
Wala mwali wa moto, mapepo yanayotumwa, madawa yanayofukizwa kila siku kwenye nyumba yako, wanaokutakia mabaya kwenye biashara yako, watafanyaje?
hautakuunguza.
Hawatakuunguza.
Maana mimi ni Bwana,
Maana Mungu anasema ni Bwana, maana yake ni yule aliye juu ya vyote, ni Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
ni Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi kwako.
Alikutoa kwenye upagani, akakutoa kwenye ukoo wako, akakuleta hapa Efeso. Kila mmoja ametoka sehemu nyingine. Wala usiangalie maneno ya watu, wala watu wasikutoe katika kanisa, wala wasikwambie uongo, wala wasivunje huduma yako. Kama ni mwana maombi, simama. Umeokolewa wewe kama wewe, hujaletwa na mtu, hajakushuhudia, hajakuambia chochote. Wewe simama, simama na Mungu wako. Watu watakuambia umepotea kwenda Efeso, waambie sikwenda Efeso, mimi nina Mungu wangu, maana huyo ndiye amenikomboa. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele vya nguvu.
Amen.
Umekombolewa katika jina la Yesu wa Nazareti. Hakuna atakayekugusa. Anasemaje?
Anasema,
Yes.
Machoni pa Mungu hata ukomea pale. Acha watu wakudharau, lakini machoni pa Mungu wewe ni wa thamani. Acha watu wakuone hufai, lakini machoni pa Mungu wewe unafaa.
Yes.
Acha watu wakuone ni masikini, lakini Mungu anakuona wewe ni tajiri.
Hallelujah.
Maana wewe ni wa thamani machoni pake. Simama mahali ulipo. Simama, simama, simama. Simama, simama, simama. Simama, simama, simama. Simama, simama. Oh,